Walillahi alhamdu wal minna, kuna visa vingi taban baina yangu na yeye. Katika visa ambavyo kwamba siwezi kuvisahau mimi na shekhe wangu huyu, mwalimu wangu Said Abdul Qadir bin Abdul Wahid Alu Sheikh Abubakar bin Salim, ndio kwamba namueleza hapa katika visa ambavyo kwamba sivisahau, kwa sababu kama nilivyoeleza kwamba mara nyingi akichapisha vitabu vyake hunipa zawadi, na mimi pia ala fikra nikichapisha vitabu vyangu huwa nampelekea kama zawadi nyumbani kwake. Sasa mara moja nilipochapisha kitabu hiki, baadhi ya wanazuoni wa Mashariki ya Afrika, hiki ni kitabu ambacho kwamba aslan ni cha Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, lakini pia mimi niliandika kijitabu kidogo cha baadhi ya wanazuoni wa Mashariki ya Afrika ambao kwamba hawako katika kitabu hiki, hawajaelezwa katika kitabu cha Sheikh Abdullah Al-Farsi, nikakiita pia baadhi ya wanazuoni wa Mashariki ya Afrika. Ni historia baadhi ya ulama nilizikusanya katika marejeo mbalimbali taban, nikaziweka sehemu moja, nikazichapisha pamoja na kitabu hiki, nacho nikakiita baadhi ya wanazuoni wa Mashariki ya Afrika. Nikakichapisha, ilikuwa ni mwaka 2021, mwanzo mwanzo hapa naanza shughuli hizi. Basi baada ya kuchapisha hii kitabu, siku hiyo aliponialika nyumbani kwake, nikaenda na nuskha moja nikampa kama zawadi. Alifurahi sana taban na akashukuru. Baada ya hapo, Said Abdul Qadir alikuwa ni marafiki sana na Mzee Mwinyi, Mzee Al-Hassan Mwinyi, Allah amrahamu, kwamba alishakuwa ni rais wa pili, nafikiri rais wa pili wa Tanzania. Walikuwa ni marafiki na wana alaka kubwa na Mzee Al-Hassan Mwinyi. Siku hiyo Mzee Al-Hassan Mwinyi amekuja kumtembelea Said Abdul Qadir, akakikuta hiki kitabu nyumbani kwa Said Abdul Qadir. Kaambia, bwana, hii kitabu chauzwa wapi? Mimi nakitaka kitabu. Saidi mashallah kwa ukarimu wake akamwambia, la, mimi najua kinapatikana, chukua hiki, mimi nitazengea kingine. Basi akanambia Mzee Mwinyi akakichukua kile kitabu na akashukuru na akafurahi sana. Sasa siku hiyo mimi nilikuwa niko njiani, nafikiri naelekea Mombasa, akanipigia simu. Akaniambia, bwana, hapa rafiki yangu Mzee Mwinyi alikuja akasema, bwana, hii kitabu mimi nakitaka kweli kweli. Sasa nimempa kitabu changu kile, kwa hivyo mimi sina tena nusa ya kitabu kile, nitakipata wapi? Nataka nikanunue. Taban nikaona uzito, mimi siwezi kumwambia mtu mzito kama Said Abdul Qadir mwalimu wangu kwamba nenda sehemu fulani ndio kinapouzwa kanunue. La, nikamwambia mimi naenda Mombasa, lakini nikirudi nitakuletea. Niliporudi kweli Mombasa nikampelekea nuskha nafikiri kama 5 au 6 hivi, akashukuru na akafurahi. Huyu ni mwalimu wangu na ni katika ulamai pia ambao kwamba walionipa ijaza ilmia. Nafikiri itakuwa ni vyema nikiwasomea hii ijaza yake ambayo kwamba alionipa ijaza ya kiilmu na kimaarifa. Unajua kuna baadhi ya mambo mimi baadhi ya mambo huwa sipendi kuyazungumza isipokuwa ikija minasaba kama hivi. Huwa naona mambo mingi, huyu kwanza amesoma wapi, mashekhe zake.